Bwana, shule fulani imeamua kufunga mwaka hapa sababu imeweza kufanya kitendo kibaya sana. Kuna wanafunzi ambao wanakaririwa ni wanafunzi wa chuo hicho ama wa shule hiyo ambayo inajulikana kama vile Baobab. Mtazamaji, nadhani umeweza kupatana na video hizi ambazo zina trendi kule maeneo ya Telegram. Ni video fulani za utupu, kuwa watu wanakula faraga. Ni video fulani ambazo hazina maadili mazuri. Ukizitazama hivi mtazamaji, hata wewe mwenyewe utashtuka, utasema kwamba wanafunzi kumbe wanafanya vituko namna hii. Wanafanya mapenzi halafu pia wanajirekodi na wanaposti bwana maeneo ya Telegram kule Twitter. Wengi wetu tukijua hizo zinaitwa connection. Bwana, connection ya Baobab ndo hii hapa ambayo nakwenda kukuwekea. Lakini mtazamaji, hizi ni mambo ya wakubwa tu. Watoto mnafaa basi mlale. Sasa mtazamaji, kuna jambo fulani ambalo limeweza kufanya hadi connection hizi zikaweza kurushwa mtandaoni pale. Nitakwenda kuelezea kumeendaje mpaka wanafunzi wakaamua kujidhalilisha hivi. Lakini pia walimu walipoona video hizi zimesambaa sana kwa kasi mno, basi wameweza kukataa kabisa kwa kusema kwamba hao sio wanafunzi wetu, sababu wengi walikuwa wanasema ni wanafunzi wa Baobab, lakini walimu wameweza kuwakataa. Wamefanya hivi ili waweze kutunza heshima na ya jina la shule yao ama heshima ya shule yao, sababu hata kama ni wewe mtazamaji, hauwezi ukasema hao ni wanafunzi wangu ama wanafunzi wetu. Baadhi yao sio tu ni wanafunzi wanasoma hapo, bali tu ni wanafunzi ambao walimaliza shule hapo kwenye hiyo institution ambayo inajulikana kama vile Baobab, ambayo ndio shule hiyo. Sasa mtazamaji, wanafunzi hao ukiangalia ni hata wengine ni wadogo, na wengi wao waliojirekodi ni wanawake tu. Wanaume wako lakini sio wengi. Video hizo ninazo mimi mtazamaji, nina machimbo yote. Wewe tu kwenye comment andika, kwenye comment nikie namba yako ama niandikie jina lako la Telegram. Nitakucheki mimi, nitakutumia mzee wa Umbea Media TV. Bwana, kama unataka connection zote za Baobab, nipo na video kama 15 hivi. Ukitaka connection zote za ule mwamba wa Guinea kule Equatorial Guinea ambaye alikuwa anajulikana kama vile Baltasar, nipo nazo video zake 400 yule. Ukizihitaji niandikie jina lako la Telegram, nitakutumia. Mambo ya Pididi nini nini pia ninazo hizo connection zote ya Slay nani, yani mimi kila kitu ninacho, lakini siwezi kuposti hapa maeneo ya YouTube sababu kutokana na sheria ambavyo YouTube haitaki vitu vya uchi. Sasa wewe Telegram kule ukihitaji, basi niwekee comment yako pale, niwekee jina lako la Telegram, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kufollow. Nazidi kukupa habari hizi. Sasa bana, walimu wameweza kuja juu na kusema kwamba bwana, hao sio wanafunzi wetu, ni wala sio watu wajui sisi. Hatuna wanafunzi ambao wanaweza kufanya vitendo vichafu kama hivyo. Sasa yani maanisha mtazamaji, yani ni video fulani yani amejirekodi akiwa tuputupu hivi alafu ana post. Na inasemekana ni jamaa mmoja tu ndo aliziposti video hizi. Sasa mtazamaji, chanzo cha huyu jamaa kuziposti video hizi na kwenda kukuelezea. Jamaa mwenyewe anasema kwamba yeye alikuwa kuna demu fulani ama kuna dada fulani aliweza kumtongoza. Baada ya kumtongoza basi huyu jamaa ni kama aliweza kumkataa. Baada ya kumkataa akamfuata beshte yake. Sasa huyu beshte yake akamkubalia huyu mwamba. Sasa huyu mwamba akalala na huyu beshte yake. Baada ya kulala naye wakarekodi kama kawaida, walikuwa wakilala wanarekodi, wakilala wanarekodi. Sasa baada ya kurekodi kuna huyu dada huyu mwenye ambaye alimkataa huyu jamaa mara ya kwanza. Basi akatumiwa video. Si unajua warembo tena huwa ni marafiki sana. Ile bestie akaweza kutumiwa ile video. Baada ya kutumiwa ile video, huyu mrembo naye alifanya kibalaa akavujisha ile video. Unaona, yeye akavujisha video moja. Sasa baada yake kuvujisha video moja, huyu jamaa alikuwa yupo nazo kama video 15, alikuwa amezihifadhi tu kwenye simu yake. Sasa jamaa akaona mbona kama mimi nadhalilika peke yangu, bali yeye pia akaamua aweze kuzivujisha video zote.
Sasa huyu jamaa ndio aliweza kuua, kumalizia mwaka wa 2024. Yaani yeye alingoja pale tarehe 30 alafu akazivujisha zote, na hapo ndipo walitufungia mwaka. Bwana, ulikuwa ukiona story ya Baobab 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 na trendi bwana, ndio hiyo jamaa alizivujisha zote na kila mtu akaonekana kabisa, wengine hadi wanafanya kinyume na maumbile. Yani ni video ambazo zina ubalaa mtupu, hata wazazi wanapoona basi wanasema kwamba unapeleka mtoto shule, kumbe hata hafati maadili mazuri, mambo anayofanya ni kama haya. Basi kidogo ilikuwa inakera wazazi. Sasa mtazamaji, hao ndo walitufungia mwaka wa 2024, sababu mambo yalikuwa ni mengi pale, mara Pididi, ukitoka Pididi kuna wengine wanakwambia Baltasar, Baltasar, kakuja wengine, yani mambo yalikuwa ni mengi. Mwisho wa siku Baobab ndo akamaliza huo mchezo. Bwana, wengi warembo wengi wanamlaumu huyu jamaa kuvujisha video hizi, lakini yeye alikuwa analipiza kisasi tu kutokana na video yake moja iliyovujishwa. Sasa hata yule aliyemkataa alikuwa na video yake pia, sijui alitumiwa wapi huyu, lakini hata yule aliyemkataa mara kwanza video yake alikuwa yupo nao na aliweza kuivujisha, na baada ya kuivujisha basi mambo ndio hivyo, zikavuja video zote, zikapostiwa maeneo ya Telegram. Bwana, mambo alikuwa ni moto moto hapa unapoona hizo video no, alafu wengi ni madada tu miaka 17, 16, yani tunawaita majenzi ama watoto 2000 hapa. Wengi walikuwa ni hao tu. Unashangaa mbona wanafanya vituko hivi vya kiutuzima, kumbe siku hizi mtazamaji, watoto wanaijua michezo hii da. Bwana, zidi kusubscribe nikupe matukio mengine mbalimbali ambayo yanatokea maeneo ya Tanzania hapa, ya Kenya, maeneo tofauti tofauti tu, hata pia nikiwa na habari za mbele kama Marekani kule, Indonesia, China, mimi nazidi kukubwagishia. Lakini mtazamaji, habari za China kuzipata siku hizi ni ngumu, sijui wale wenzetu huwa wanafanyaje, lakini nitazidi kukudondoshea tu, nazitafuta na nitazidi kukuwekea. Najua natamani kusikia connection ya Mchina. Tulia basi. Inakuwa ni vigumu kuzipata zile, lakini kaa mkao wa kula tu. Mwendo huu connection ikitokea, bwana, nazidi kukudondoshea. Cha msingi tu usahau kusubscribe na kulike na kushare na kucomment kwa comment section pale.